Kwanza, nini msingi wa chama cha siasa? Chama cha siasa ni umoja wa watu wenye kufuata ideolojia moja. Katika mazingira ya siasa za Tanzania, vyama vya siasa vimeundwa kwa mujibu wa itikadi, kwamba sasa hivi tunaweza tukasimamisha watu hapa na wanachama wa vyama vyao na wakasema kwamba mimi nimeingia CCM kwa sababu ya itikadi hii, au nimeingia Chadema kwa sababu ya itikadi hii, au nimeingia ACT Wazalendo kwa sababu ya itikadi hii.
Mantiki ya vyama vya kisiasa, you have to create, you have to build, you have to create, develop and build the political party. Iwe na vision, iwe na destiny for the country, na iwe na destiny for the dream of the country. What's the dream of Tanzania? What's the Tanzania dream? What is multipartyism dream in Tanzania? Dira yetu ni nini?
Na nadhani hata changamoto tunayoiona sasa ya watu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine au kurudi chama kingine na kadhalika, ni changamoto inayoonyesha msingi mkuu wa kuwa na vyama ni mdogo.
Mzee Shibuda, je, unafikiri vyama vya siasa vifanye nini haswa vijiimarishe kitaasisi kama vyama? Vina changamoto zipi?
Hoja moja kubwa sana ambayo naomba Watanzania tufahamiane. Tanzania tuna majina ya dhumuni na dhamiri za kisiasa na vinavyoitwa vyama vya siasa. Mimi nilikuwa CCM, nikatoka nikaenda Chadema, nimetoka Chadema nikasema niende chama kingine kinaitwa Tadea ambacho leo ni ada Tadea. Nimejifunza nini katika hazina ya triangle hii?
Kwa watabakia watu kwenye vyama wale ambao wanaamini kwenye ile misingi ya vile vyama na wataweza kuvijenga hivyo vyama kwenye misingi hiyo. Kuna mtu anaweza akatoka kwenye chama anasema kwamba nimeona kwamba Rais Magufuli anafanya kazi vizuri. Sasa kesho Magufuli hayupo, anatoka tena.
Mimi naomba niseme kwamba mfumo wa vyama vya siasa Tanzania bado ni hohe hahe.
Sasa wafanyeje ili waweze kufanikiwa?
Wanasiasa wa Tanzania tunahitaji haki elimu ya uraia. Haki elimu ya uraia ndio itakayotufanya tuwe na makutano ya fikra katika mawazo ya dira ya ndoto ya Tanzania. The Tanzania dream will only be created, developed and built when the political parties have what civic education perceptions.